Naam, karibu tena mtazamaji wetu wa Dayo Media. Hapa ni tupo hapa viwanja vya Tanganyika Bakers, Dar es Salaam. E bana, kilime happen pande za Instagram pamoja na pande za YouTube kuvunja rekodi baada ya King Alikiba kuondoka kwenye shughuli ambayo iliandiwa kwenye Trace, tuzo za Trace ambayo show zilikuwa zinafanyika pale Zanzibar. Hii leo Mwijaku ameibuka amezua mapya kwa nini Alikiba aliondoka kwenye stage na kwa nini Alikiba hakuperform kwenye stage, kwamba ni heshima gani na ni dhiara gani ambayo ilimfanya Alikiba aondoke kwenye stage. Wengi walikuwa wanazua mengi kuhusiana na Alikiba, kwa nini hajaperform, na tulimuona kwenye listi lakini hajaperform. Hii leo Mwijaku ameamua kuweka wazi baina ya Alikiba na Trace ambao waliandaa hii event ambayo ilifanyika pale Zanzibar. Tukumbuke kwamba hizi ni tuzo ambazo zinaandaliwa special kwa ajili ya wasanii wakubwa Afrika na Mashariki.
Yaani Alikiba ametrend kuliko Trace yenyewe. Ndio ujue ukubwa wa Alikiba. Imagine watu hawajazungumzia tuzo, hawajamzungumzia Beni alivyopata tuzo, hawajazungumzia Mwambini alivyopata tuzo, hawajamzungumzia nani alivyopata tuzo. Kila mtu story ni Mfalme Alikiba. Hii ni picha inaonyesha kuwa Alikiba ni mkubwa kuliko Trace.
Huoni kwamba ile ni image mbaya kwake kwenye career yake?
Sio image mbaya, lazima ushow some respect. Yaani tuzo za Trace ni bora uchukue tuzo za comedian, Tanzania Comedy Awards ni bora kuliko tuzo za Trace. Unapompokea msanii lazima uheshimu hadhi yake. Tafuta hoteli ya Lola Mario, hata kuipost Mario kashindwa kuipost. Tafuta hoteli ya Lola Mfalme, hawezi kuiposti kwa sababu ni hoteli ya ovyo. Lakini kwa nini wamefanya tofauti? Mwambino anampa hoteli ya hadhi fulani au anawapa hoteli ya hadhi fulani, ni disrespect. Mwambino amebeba hadi watoto wa dada yake.
Naam, karibu tena mtazamaji wetu wa Dayo Media. Hapa ni tupo hapa viwanja vya Tanganyika Bakers, Dar es Salaam. E bana, kilime happen pande za Instagram pamoja na pande za YouTube kuvunja rekodi baada ya King Alikiba kuondoka kwenye shughuli ambayo iliandiwa kwenye Trace, tuzo za Trace ambayo show zilikuwa zinafanyika pale Zanzibar. Hii leo Mwijaku ameibuka amezua mapya kwa nini Alikiba aliondoka kwenye stage na kwa nini Alikiba hakuperform kwenye stage, kwamba ni heshima gani na ni dhiara gani ambayo ilimfanya Alikiba aondoke kwenye stage. Wengi walikuwa wanazua mengi kuhusiana na Alikiba, kwa nini hajaperform, na tulimuona kwenye listi lakini hajaperform. Hii leo Mwijaku ameamua kuweka wazi baina ya Alikiba na Trace ambao waliandaa hii event ambayo ilifanyika pale Zanzibar. Tukumbuke kwamba hizi ni tuzo ambazo zinaandaliwa special kwa ajili ya wasanii wakubwa Afrika na Mashariki.
Yaani Alikiba ametrend kuliko Trace yenyewe. Ndio ujue ukubwa wa Alikiba. Imagine watu hawajazungumzia tuzo, hawajamzungumzia Beni alivyopata tuzo, hawajazungumzia Mwambino alivyopata tuzo, hawajamzungumzia nani alivyopata tuzo. Kila mtu story ni Mfalme Alikiba. Hii ni picha inaonyesha kuwa Alikiba ni mkubwa kuliko Trace.
Huoni kwamba ile ni image mbaya kwake kwenye career yake?
Sio image mbaya, lazima ushow some respect. Yaani tuzo za Trace ni bora uchukue tuzo za comedian, Tanzania Comedy Awards ni bora kuliko tuzo za Trace. Unapompokea msanii lazima uheshimu hadhi yake. Tafuta hoteli ya Lola Mario, hata kuipost Mario kashindwa kuipost. Tafuta hoteli ya Lola Mfalme, hawezi kuiposti kwa sababu ni hoteli ya ovyo. Lakini kwa nini wamefanya tofauti? Mwambino anampa hoteli ya hadhi fulani au anawapa hoteli ya hadhi fulani, ni disrespect. Mwambino amebeba hadi watoto wa dada yake.